Karibu tena tuianze movie yetu hii hapa kali sana. Bwana, kuna dada yuko zake hapa bafuni anaoga lakini wakati anafanya usafi kidogo anashangaa kuona maji yamekata, kila akifungua koki hakuna kitu ambacho kimetoka. Bwana pia akakasirika sana, ikabidi aingie chumbani hapa walau aangalie namba kama kuna fundi bomba aje kumrekebishia. Lakini huku nje bwana, kuna mchizi huyo hapa anapita anaitwa Devi. Devi anafika hapa anakutana na yule dada, akamwambia dada, habari yako? Mimi ni fundi bomba. Akasema sawa, kama ni fundi pale ndani kwangu kuna matatizo. Akasema hata usijali, yaani mimi naweza kutengeneza system zote za maji, kwa hivyo nikifika nyumbani kwako kila kitu kitakuwa sawa. Basi nyumbani ni hapa. Alafu huyu dada anaishi na mdogo wake anaitwa Aileen. Aileen akaenda kufungua mlango bwana. Chiza alipofika akisema mimi ni fundi bomba, nimekuja kutengeneza hiyo mifumo yenu ya maji. Dada akamtazama kwa dharau akasema ngoja kwanza nimuite huyo ambaye amekuita hapa. Akaita Tesi. Tesi ni yule dada. Baadaye dada Tesi ikabidi aje kumfungulia mlango, maana Aileen alifunga kabisa, eti mchizi ananuka. Basi mwamba akaingia humo ndani. Alipofika akawa anarekebisha ile mifumo ya maji, alafu baadaye kidogo bibie Aileen anafika. Alipofika kwanza akaziba pua, alafu akachukua spray akapuliza, eti ya kwamba mchizi ananuka sana. Bwana huyu dada na dharau. Alipotoka mwamba akamtazama huyu mchizi anaitwa Devie, ni fundi bomba, lakini je, ni fundi kweli? Wacha tuone. Lakini leo dada alikuwa anaongea na mtoto fulani hivi, ni mwanafunzi wake, kwa hivyo akawa anamgea maelekezo ya nini afanye. Siku nyingine hii hapa bibie Aileen ana mpenzi wake anaitwa Michael. Basi leo kuna sehemu fulani hivi wanaelekea, kwa hivyo mchizi akaja kumchukua. Mwamba anaonekana na pesa na dada ndio vitu hivi ambavyo yeye anavihitaji. Lakini tukirudi huku mchizi amemaliza kazi yake, amefanya kazi imerekebishika. Basi dada ikabidi atoe hela hapa, akaambia asante sana kwa hiki ambacho umekifanya. Mchizi anauliza mbona hela ni ndefu sana? Akasema hiyo ni kwa ajili yako, alafu nikikuhitaji tena nitakutafuta. Lakini katika jumba hili la kifahari tunamwona dada wa kazi yuko hapa, alafu kuna mtoto anaketi. Ajabu kabisa, yule ambaye tulikuwa tunamfahamu kama ni fundi bomba, kumbe ni bonge la bilionea. Alafu liko zake hapa, ana mtoto huyo hapa, akaambia hebu fanya maombi tuweze kupata breakfast. Mtoto alipomaliza maombi, basi wakawa wanafanya vitu fulani hivi, lakini mchizi akaikumbuka ile pesa aliyopewa na Madam Tess kama sehemu tu ya ajira kutokana na kile ambacho alikifanya. Chizi akaitazama, ni bilionea lakini amejifanya fundi bomba, ni kwa nini? Lakini leo Aileen anakuja, asa bwana, yule fundi wako anayenuka nuka amekuja, hebu nenda ukamuone, mimi sitaki hata kumuona bwana. Aise Aileen sijui na matatizo gani. Basi mchizi kuna mifumo fulani hivi alikuja kuimalizia. Basi wakati anaendelea kutengeneza akawa anapiga stori na bibie wala kufahamiana na vitu kama hivyo. Dada akafurahi kweli, lakini kidogo kuna simu iliingia. Dada ikabidi aingie chumbani kwenda kuipokea. Simu ikawa ni ya vitisho kwa kweli. Anaambia sikia, ninakuja hapo alafu utaniona mimi ni nani. Wewe si unanikataa. Dada akasema sikia, mapenzi hayalazimishwi. Kwa nini unanilazimisha mimi niwe na wewe? Lakini wakati maongezi haya yanaendelea, Mwamba alisikia kila kitu, ikabidi aingie ndani. Akamuuliza boss, kuna tatizo? Akasema hapana, hakuna tatizo, lakini kuna kijana tu fulani huwa tunagombana mara kwa mara. Bwana yule jamaa alifika kweli sehemu hii, alafu anahitaji kumdhuru bibie. Basi dada ikabidi akamate kisu hapa walau aweze kujitetea. Chizi akawa anamkaribia, lakini akakipora kile kisu na mwisho wa siku akataka kumpiga. Bwana Devi akaja hapa akamshushia kipigo cha maana kweli kweli. Chizi akaona hii sehemu sio salama tena, ikabidi akimbie. Basi bibi Tessa akawa na hofu sana juu ya kile ambacho kimetokea, kwamba ikabidi aende kumkamata hapa walau amkumbatie na kumpa pole juu ya kile ambacho kimetokea. Ni hatari, lakini wakati wako hapa kidogo mdogo wake Tessa anafika, yule bibi anaitwa Elin. Alipofika akajiuliza, dada, mbona umekaa na huyu mtu ambaye ananuka, anafanya nini hapa? Wa bibi akampiga jicho akamwambia, sikia, Nilipata matatizo hapa, alafu huyo ndio amenisaidia. Hebu acha dharau mdogo wangu, kila mtu ana thamani katika maisha. Akasema unasemaje? Dharau gani bwana? Akasema acha dharau, huyu nilivamiwa hapa alafu yeye akanisaidia. Dada aliposikia hilo ikabidi sasa akili ikae vizuri. Mwisho wa siku akaenda kumkumbatia, akamwambia pole. Lakini usiku huu hapa Tesi alikuwa analia, yawezekana ni kutokana na maneno machafu ambayo mdogo wake ameyatoa. Ikabidi apige simu tu ampigie mchizi ambaye anaitwa Devi. Devi mwenyewe ni bonge la bilionea. Dada alipopokea akasema, sikia, naomba unisamehe sana kutokana na yale ambayo yametokea leo. Unajua mdogo wangu ana tabia mbaya. Akasema no, hata usijali, unajua kila mmoja ana mtazamo. Akasema sawa, lakini kikweli nimejisikia vibaya sana na asante kwa yote ulionifanyia. Leo ni siku nyingine, mchizi amefika tena hapa, akamkuta Irene kama kawaida. Irene anamwambia sikia, dada yangu hakupendi na hawezi akawa na mtu maskini kama wewe. Kwanza unanuka, please naomba ondoke. Hey, Tesi amefika hapa. Alipofika kidada kikaziba pua ya kwamba mchizi tena nuka, yaani ana dharau, ni zaidi ya dharau. Basi lakini dada Tesi aliweza kumpokea. Mwisho wa siku akaketi sehemu kama hii, akasema jamani, yani siku hiyo aliweza kutoa msaada sana kwa ajili yangu, na kiufupi yani nimefurahi, na ndio maana nikakuita hapa ili mradi niweze kupatia wala asante kidogo. Wakati anaongea, hey, Irene anafika hapa anaongea, anasema yani mpenzi wangu uweze amini, dada yangu ameleta mwanamume hapa ananuka, yani ndio maana natafuta sehemu ya kuelekea kwa sababu harufu ni kali sana. Tesi ikabidi aombe msamaha, akamwambia samahani, unajua mdogo wangu ndio yuko hivyo. Akasema hata usijali, hayo ni maisha yake. Lakini mchizi anaporudi nyumbani, yeye ni bonge la bilionea, anapiga stori na mtoto wake hapa, anamjenga kuhusu maisha, ndio hivyo. Lakini leo akapata tena nafasi kwenda kwa kina Tesi, kuna vitu fulani hapa wakawa wanaongea, lakini wamekaa kimahaba sana, wanapiga stori. Mwisho wa siku dada akataka kujiegemea. Wakati anaegemea, Irene anafika, asema jamani, mbona umekaa mkao wa kimahaba hivyo na dangu? Ina maana we kichaa ndio unataka uwe katika mahusiano na dangu? Dada sikiliza nikwambie, huyu sio mwanamume wa kuweza kuoa. Tafuta wanaume ambao wana pesa. Haiwezekani ukakaa na mwanamume ambaye ni kichaa kama huyu. Dada nauliza, we una kichaa? Akasema no, sina kichaa, na kueleza ukweli, tafuta mwanamume ambaye ana pesa, sio huyu ambaye fundi bomba ananukanuka hapa. Dada imemuuma. Kila siku amekuwa sasa ni mtu wa kuomba msamaha kutokana na tabia ndio hivyo za mdogo wake, atafanyaje sasa? Lakini leo yule mpenzi wake Irene amemleta katika jengo hili hapa, asema hapa ni kwa rafiki yangu. Wakawa wanashangaa hii sehemu mbona inaonekana ni kwa mtu ambaye ni bilionea. Akasema hapa anaishi rafiki yangu, kwa hivyo mimi naenda kumcheki tu mara moja, alafu tuondoke zetu tukatembee. Anawatoa out, lakini ikabidi apitie kwa rafiki yake. Lakini huyu ambaye amewatambulisha kama rafiki ni bosi wake. Alipoingia hapa ndani akasema niko natoka out. Akasema sawa, mifumo yote ya kazi iko sawa? Akasema ndiyo, kila kitu iko sawa. Lakini huku nje na wakawa wanapiga stori. Bwana mchizi alipotoka akamwona Tesi, akamwambia we umekuja na kina nani? Akasema yule mmoja ni mpenzi wangu, kwa hivyo nawapeleka out. Akasema sikia, yule dada ambaye anaitwa Tesi mimi ni mpenzi wangu, alafu nipo katika kumpima, please sihitaji anifahamu kwa sasa. Kumbe ni mchezo. Kwa hiyo mchizi alichokiona ikabidi aende kutafuta geto fulani hivi ambalo linaendana na kazi yake ya ufundi bomba. Kwa hivyo kuna mchizi alikuwa na geto, ikabidi ampatie pesa fulani ili mradi aweze kumhifadhi sehemu hii. Na dada kweli akaja bwana. Alipofika kuna picha akaiona, akasema we, mbona naona picha ya huyu mtoto hapa, je, ni mtoto wako? Hebu niambie, yule ni binti yako au ikoje? Mchizi akasema ndiyo, yule ni binti yangu. Akasema ah, kama ni binti yako basi sawa, lakini mbona huyu ni mwanafunzi wangu? Akasema mwanafunzi wako? Akasema ndiyo, ni mwanafunzi wangu. Akasema basi sawa, lakini unawezaje kumlipia gharama kubwa katika ile shule wakati wewe ni fundi bomba? Hey. Dogo anasoma katika shule ya international, alafu huyu dada ni mwalimu. Swali ni je, wewe ni fundi bomba, unawezaje kumlipia? Chiza akasema ngoja, hebu keti kwanza, alafu tutaongea baadaye. Baadaye ikabidi amweleze ukweli ya kwamba kuna kakaangu Ananisaidia kumsomesha yule mtoto, kwa hivyo mimi ni fundi bomba. Akasema oh, basi sawa, niahidi basi mimi na wewe tutapendana siku zote. Hakuweza kugundua chochote, lakini leo Irene mpenzi wake anafika hapa. Alipofika akamkaribisha kwa mahaba kweli kweli. Walipoketi chini akambusu. Chiza akamwambia leo nimekuja na zawadi hii hapa kwa ajili yako. Dada anauliza zawadi gani? Mwamba anamwambia wewe fungua tu uone. Dada alipofungua ni hati ya mauzo au manunuzi ya gari. Bwana bibi akafurahi kweli kweli, ikabidi amweleze na shemeji yake, nimemnunulia mpenzi wangu gari. Tesa alipotazama akafurahi kweli kweli. Kidogo Irene akadakia, akamwambia sikia, hawa ndio wanaume sasa. Wewe endelea kuwa na huyo fala wako ambaye ni fundi bomba, kila siku utaishia kuona gari kwa watu. Bwana Irene anadharau kinyama, lakini leo Michael akakutana na bosi wake, akamwambia rafiki yangu yule binti ni mwanamke sahihi sana. Yaani nimejaribu kumtazama jinsi ambavyo reaction yake ilivyo, yani ni mwanamke bora kabisa ambaye hana tamaa, yani ukimuoa yule mwanamke kila kitu iko sawa. Chiza akasema basi sawa, wache na mimi niendelee kumchunguza. Leo wametoka kidogo na bibi Tesi hapa, wako wanapiga stori fulani hivi za maisha, lakini kuna kijana anafika hapa akaenda kupiga goti. Mchizi anamwambia we, mbona unapiga goti, kuna nini? Akasema yani bro, asante sana kwa msaada ambao umenifanikisha, yani kiukweli maisha yangu sasa hivi yamebadilika kwa ajili yako. Akasema misaada ni sehemu tu ya maisha, kusaidiana, kwa hivyo usije ukapiga goti kwa ajili yangu, wewe tu endelea na shughuli zako. Basi Chiza akaondoka, lakini mwamba akavunga pale, akasema yule jamaa niweza kumsaidia siku moja, kwa hivyo naona amekuja kunipa hongera kwa kile ambacho nimekifanya. Basi dada akamwambia umefanya kitu kizuri sana. Baadaye wako sawa hapo, wametulia. Asema sikiliza nikwambie, hivi kitu gani ambacho unapendelea kukifanya kama biashara hivi, unaweza ukawa na wazo lolote? Chiza akasema unamaanisha nini? Akasema namaanisha nahitaji nikupatie msaada wa mtaji fulani hivi mradi uweze kufungua biashara, kila kitu kiwe sawa. Chiza akacheka, kabidi amuulize na maana anataka kunifungulia biashara au ikoje? Akasema ndiyo, mimi nahitaji nikupatie mtaji wa pesa kama milioni 20 hivi ili mradi uweze kufanya biashara. Akasema we uko serious? Dada akasema ndiyo, niko serious kabisa, lengo nataka nibadilishe maisha yako. Bwana Mchiza akafurahi kweli kweli. Lakini jioni hii hapa akamfikisha hadi nyumbani, akamwambia mimi nahitaji niondoke. Akasema no, tufike ndani basi. Akasema unajua huko ndani kwako kuna mambo mengi. Akasema hamna, hebu twende ukapumzike kidogo. Lakini walipoingia hapa mwamba akamkuta mfanyakazi wake Michael yuko na ile bibi anaitwa Irene. Jamaa ikabidi asimame haraka, akasahau ya kwamba huyu yupo katika mission maalum, lakini ikabidi atambulishwe, bwana huyu ni Michael, ni shemeji wangu kwa sababu ni mpenzi wa Irene. Basi dada Irene akasimama akasema, mpenzi wangu, umeona huyu dada yangu anapenda kutembea na maskini. Chizi ikabidi akasirike, akasema no, hamna, unajua mimi ni maskini, kwa hivyo siwezi nikazuia mtu kunisema juu ya hilo. Akasema ni upumbavu. Lakini dada naye amejisikia vibaya sana, ikabidi mchizi aje. Akasema jamani, nyinyi humu ndani ni matajiri, ngoja mimi maskini niondoke. Michael ikabidi asimame haraka kwenda kumfuata. Dada nauliza huyu naye anaenda wapi? Alipotoka hapa nje akasema samani. Akasema no, sio samani, unajua hapa hatutaki tufahamiane. Akasema sawa, lakini huku ndani dada anawaka. Akasema sikiliza, usije ukamdharau mume wangu hata siku moja. Akasema nisimdharau kwa nini? Yeye ni fundi bomba, kwanza haendani na wewe. Wewe una pesa, baba ametuachia pesa ndefu, alafu nakuja kutoka na mwanamume kama huyu. Akasema sawa, lakini hili ni chaguo langu, ninampenda. Hata sikia, kuanzia sasa sitaki ongee upumbavu wote kwa mpenzi wangu. Dada na msimamo, lakini huku nje bosi ikabidi ampange, kaambia hebu rudi kule ndani wasije wakastukia kwamba sisi tunafahamiana. Basi mwamba alipofika hapa, dada anamuuliza, hebu niambie, umeenda kumfuata yule kichaa, unamaanisha nini? Ina maana na wewe unakuwa na akili kama dadangu, si ndio? Chiza akakasirika akasema ngoja kwanza nitoke nisije nikakuosha makofi hapa. Lakini usiku dada anapiga simu kwa mamba pale, anaitwa nani? Devi. Simu anapokea, asema niambie. Dada anasema kiukweli moyo wangu umetokea kukupenda. Je, nawe unanipenda? Mwamba akasema ndiyo, hata mimi ninakupenda, na kesho nahitaji kuna surprise fulani hivi nikufanyie, kama inawezekana basi muweze kutembea kidogo. Kesho hii hapa Dada amepewa mwaliko ya kwamba wanahitajika kwenda sehemu fulani kwa ajili ya kupata chakula cha jioni. Basi ikabidi bibi Tesi aulambe kweli kweli, akavaa mavazi mazuri, alafu mdogo wake yuko hapa akawa anamwelekeza bibi haya masuala ya urembo, yeye yuko nyuma kinyama, yani ni hatari. Basi wakafika sehemu hii, lakini hapa ni pale ambapo siku ile waliletwa. Akasema jamani, mbona hapa kama katika lile gorofa la kifahari ambayo tulifika siku ile? Akasema ndiyo, hapa ni kwa rafiki wa mpenzi wangu, na ndiyo sehemu ambayo tumealikwa kwa ajili ya kuweza kupata chakula iko cha jioni. Basi bwana, ikabidi waingie ndani. Walipofika hapa ndani, Irene akawahi haraka kiti. Yaani napenda masuala mazima ya pesa na vitu kama hivyo, lakini kidogo ajabu, wanamuona mchizi anafika hapa, yuko na mtoto wake. Alipofika akasema jamani, karibuni sana na wewe kijana wangu wa kazi, hebu karibia. Dada ashangaa, yaani mpenzi wake ni kijana wa kazi wa huyu ambaye yeye alimwona fundi bomba. Akasema jamani, kwanza nisamee mpenzi wangu, najua nilikudanganya kwamba mimi ni fundi bomba, lakini ni shoti, mimi ni bilionea mkubwa sana, na hii nyumba hapo unaiona mimi ni mmiliki, na huyu hapa Michael ni kijana wangu wa kazi. Kwa hivyo nilikuwa nafanya haya yote ili mradi niweze kupata mwanamke sahihi ambaye atakuwa katika maisha yangu na sio kutamani pesa zangu. Niko na binti huyu hapa, nahitaji mama sahihi, na mama pekee ambaye nimemuona ni wewe. Dada nashangaa, ni mimi? Chiza akasema ndiyo, ni wewe kwa sababu umetimiza vigezo vyote. Irene kwa aibu kabisa ikabidi akimbie sehemu hii. Chiza anashangaa hii ikoje? Lakini Irene alipotoka, Devi anapiga goti hapa, asema nimekuchagua wewe uwe mama wa huyu binti hapa. Je, uko tayari nikuvishe pete ya uchumba? Mtoto akamwambia sema yes. Basi dada Tesi ikabidi aseme yes, na mwisho wa siku akavishwa pete ya uchumba. Yule ambaye alikuwa anamuona ni fundi bomba, kumbe ni bonge la bilionea yani. Ni hatari. Irene ikafika huku kachanganyikiwa, yani mwanamume ambaye alikuwa anamdharau siku zote kumbe ni bilionea, alafu hata mpenzi wake ni mfanyakazi wa huyo bilionea. Akili imemkaa sawa, ni hatari. Lakini leo dada namuuliza, hebu niambie, uliwezaje kunidanganya muda wote huo? Akasema siku ile ulipokuwa unaongea na simu niligundua ya kwamba wewe uko single. Sasa nikawa natega mitego ili mradi nigundue je, ni mwanamke sahihi katika maisha yangu. Dada akawa anafurahi kidogo, mchizi akatoa ile pesa akasema umeiona hii? Dada alipoitazama akacheka, kamuuliza na maana haukuitumia tangia siku ile? Akasema ndio, sikuitumia kwa sababu hii ni pesa ndogo sana katika maisha yangu, lakini nimeiweka kama kumbukizi, kwa hivyo lazima unipatie tena. Akasema basi sawa. Akasema nini kinafuata sasa? Mwamba akamwambia kinachofuata sasa ni ndoa. Dada akafurahi kweli kweli, na kwa kufurahi huku bwana, movie yetu inakamilika hapa. Lakini mwisho wa movie hii basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umenipata. Funzo la kwanza, wewe dada usije kumdhalau mtu ambaye haumfahamu. Hili ni funzo kwa wote. Yaani usije ukakutana na mtu ukamwona yuko lafu, haeleweki maisha yake, ukasema da, huyu jamaa bwana hana lolote, ukamdhalau, kumtukana na vitu kama hivyo. Huwezi ukajua kwa sababu siri ya mtu ipo ndani ya moyo wake. Lakini funzo la pili, upendo hauangalii pesa wala hauangalii mali, bali upendo unatoka moyoni. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho tunaikamilisha, umejifunza kitu gani? Bwana, weka comment yako hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.